Iko misingi mbalimbali ambayo inaweza kumsaidia mwanafunzi kujiandaa vizuri na kuhakikisha kwamba anajitahidi katika kutii masomo yake ya kidato cha nne. Leo hii katika shule ya sekondari Kinana iliyopo nje ya jiji la Arusha, ikiwa ni mahafali ya 17 katika shule hiyo. Aliyekuwa mgeni rasmi wa siku hiyo naye alikuwa na haya kusema katika kuwaelimisha wahitimu hao wa kidato cha nne.
Naomba mjitahidi siku ambazo zimebaki, msome kwa kushirikiana kwa pamoja ili muweze kufikia malengo. Mimi nawaasa kwa hilo kwamba ufunguo wa maisha ni elimu. Kwa hiyo tujitahidi sana hizi siku chache zilizobaki, tusimpoteze hata mmoja akaamua kuacha shule. Naomba kama mlivyosajiliwa mfanye mtihani, lakini pia mnavyomaliza mtihani mna
Hata hivyo, mmoja wa walimu katika shule hii ya sekondari ya Kinana naye alikuwa na haya ya kusema.
Ningependa kuwakumbusha form 4 ambao wanakaribia kufanya mtihani wa taifa, wasome kwa bidii ili waweze kuingia kwenye mitihani yao wakiwa na confidence ya kutosha, waweze kufanya mitihani yao vizuri. Lakini pia ningependa kuwaasa hawa wanafunzi wa form 4 baada ya kumaliza mtihani wao wa kidato cha nne, watakapokuwa kule nyumbani waweze kuishi vizuri kwa kufuata sheria za nchi, wa behave, wawaheshimu wazazi, wawasaidie wazazi na.
Hivyo hivyo navyo wanafunzi wameahidi kufanya vizuri katika matokeo ya mwaka huu na kuhakikisha kuwa wataipeperusha bendera ya shule yao.
Na namwahidi kwamba tutafanya mabadiliko katika matokeo haya ya mwaka huu. Tutafanya mabadiliko makubwa sana na tutaleta sifa katika shule yetu.
Nyuma yangu ni shule ya sekondari Kinana ambapo leo ilikuwa ni mahafali ya 17 ya wahitimu wa kidato cha nne 2022. Nikiripoti kutoka katika shule hii ya sekondari Kinana iliyopo nje kidogo ya jiji la Arusha. Mimi ni Robert Morgan, JRTV.